Anasema kwa Luka 18 mstari wake ni wa 16, lakini Yesu akawaita wale watoto waje kwake, akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa wale walio kama watoto wadogo. Ujumbe uko wazi, mimi nawe ni watoto. Yesu anasema usizuiwe, usizuiwe na pombe, usherati, uzinzi, chochote kile kisikuzuie kuja kwa Yesu Kristo, kwa maana ufalme wa mbinguni unafananishwa nao. Wewe uliye mtoto mdogo, kuja kwa Yesu, njoo na imani kama mtoto mdogo. Mathayo 4:17, Yesu alihubiri toba. Yesu anakuita kama mtoto mdogo ugeuke kwa njia zako mbaya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia chukua hatua ya kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini. Damu yake iliosha uovu wako. Tubu, tubu, geuka kwa njia mbaya na uiamini, uiamini, uiamini damu ya Yesu Kristo. Mtoto mdogo ni moyo. Watoto wadogo wako na mioyo ya kutii. Mungu anasema chukua hatua ya imani kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwambia njoo anakuja. Mtoto mdogo ukimwambia kaa anakaa. Mtoto mdogo ukimwambia usile hali, licha kuwa saa zingine anasumbua. Yesu anakuambia tubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Kuweka imani kwa Yesu Kristo. Mtoto mdogo huwa anaamini tu, hata ukimdanganya mtoto mdogo anaamini. Yesu anasema chukua hatua ya imani, njoo kwake na imani kama ya mtoto mdogo. Yesu anakwambia geuka kwa uovu, ondoka kwa uzinzi, ondoka kwa usherati. Imani kama mtoto mdogo. Yesu anasema wacheni waje kwangu. Ukiingia jehanamu si mpangilio wa Mungu, wewe mwenyewe umetaka hivyo. Yesu anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Katika kwenda kwa shetani kwa kuendelea kuishi maisha machafu ya uzinzi na usherati, pornografia, masturbation, uchafu tu, utoaji wa mimba, fornication, sex before marriage. Hiyo ndio inakupeleka kwa shetani, hiyo ndio inakufurahisha. Yesu anasema tubu, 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 tubu. Yesu alimwaga damu msalabani ili dhambi zangu na zako zioshwe katika damu yake. Umefanya nini na hiyo damu? Umefanya nini na damu uliyoimwaga msalabani? Ilimwagika kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Umefanya nini na hiyo damu? What have you done with that blood? Umeiamini ama bado unaishi maisha machafu? Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Hakuna shortcut.